Huyu mwingine anaitwa Wamunyoro, kwenye yule rafiki yetu ametoka Nyeri. Si mnamjua huyo Gachagua? Kazi ya Gachagua akikanyangisha hiyo miguu yake Nakuru, kazi ni kunitusi kila siku. Lakini mbona mnawacha ananitusi? Akwende kabisa, si ndio? Raundi hii mtamwachilia anitusi na atusi Ruto. Akikuja hapa kazi ni kusema tu Kasongo must go, kusema one term, hana agenda, hana plan, hana any ideas, si ndio? Kwa hivyo akikuja hapa tumwambie, atuambie ile atatufanyia akiwa kwa viti, sio matusi na propaganda, si ndio? Na nikimalizia, pia mumesikia wenzangu pia wamesema, kwa sababu ile agenda wako nayo mingi saa hizi ni ile ya mafuta, kusema mafuta imepanda, si ndio? Dunia mzima kutoka Amerika kwenda huko Britain, UK huko kwenda huko Dubai, kwenda kila mahali, mafuta bei imepanda, sawa sawa. In fact, Mheshimiwa William Ruto amesaidia Wakenya kwa sababu ameshukisha ile VAT ya mafuta kutoka 16% ameileta 8% ili aweze kusaidia bei isipande juu sana. Kwa hivyo anafaa kushikiliwa ama inafaa kuleta tu propaganda? Lakini hawa watu, hii timu ya Gachagua wamekuwa what we call scavengers. Mnaona those birds, zile mandege kubwa zinagojea tu kaka huko ng'ombe imekufa ili waende wakufe wakule na nini, si ndio? Hiyo vultures. So wakisikia kaissue kidogo hawana akili, wanasukuma hiyo issue tu wanakimbia nayo. Hajui mafuta imepanda dunia mzima. Kwa hivyo watu waachishe ujinga, alete agenda. Mnataka kazi ama matusi? Na Mheshimiwa Ruto si anafanya kazi? Kwa hivyo sisi hatuna kazi ya Mheshimiwa Gachagua, sawa? Kwa hivyo haya sasa sikizeni. Sasa leo mumeona Mheshimiwa Gikaria. Mumeona Gikaria, hamjamuona? Gikaria ndio tunasema sasa ili tuwe na senator anajielewa. Sawa? Ili tuwe na senator anajielewa. Senator tumpatie nani? Gikaria. Nione fresh term ya Gikaria. Nyinyi, hebu sikizani, mnajua kuna mama tulipatia ile kazi ya Senate. Na yule mama mwenye alikuwa anajiita kwa TV Mama Pima. Si mnamjua? Yule wa nini? Si mnamjua huyo? Sasa huyo mama, mimi nikizunguka hapa napea watoto uji. Huyo mama anapea vijana pombe. Sasa ni nani? Si akwende? Akwende kabisa. Kazi ni fitina akiwa huko bunge, badala asaidie Nakuru kupata more resources, ni fitina na uongo na ushenzi mingi. Kwa hivyo akwende asikwende?